Shirika la Kimataifa la Uhifadhi wa Wanyamapori na Mazingira WWF limekutana na wadau wanaojihusisha na uhifadhi wa mazingira kwa lengo la kujadili kwa pamoja maazimio 23 yaliyofikiwa kwenye mkutano wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa uliofanyika nchini Canada, yanayotarajiwa kujiri kupitia kikao kazi hicho ambacho kimefanyika ndani ya wilaya ya Longido mkoani Arusha, ni pamoja na kuandaa maazimio ya pamoja na hatimaye kushauri serikali kuhusu masuala muhimu ya kuzingatiwa wakati wa kutengeneza mikakati, sera na kanuni mbalimbali kuhusu uhifadhi wa bayoanuai.
Kwa sababu mwisho wa siku ili sera ziweze kufanya kazi kwa vizuri na ufanisi, lazima wananchi kwanza wazielewe, lakini wazikubali. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kuwasiliana na kutoa elimu kuhusu hizi sera zilizopo kwa kushirikisha jamii yenyewe ili iweze kuzielewa na iweze kuzitekeleza, kwa sababu ili iweze kuzitekeleza lazima kwanza izielewe na izikubali. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo tunajaribu kulifanya hapa.
Kwa bayoanuai, jamii ndio sehemu kubwa sana ambayo kwa namna moja au nyingine wanatakiwa washiriki katika uhifadhi. Sasa nini jukumu jamii wanatakiwa kufanya? Ni kuhakikisha kwamba wanatekeleza yale ambayo yapo katika misingi ya kisheria na kiutaratibu, hususan kwenye usimamizi wa misitu, usimamizi wa maeneo ya wanyamapori, usimamizi wa maeneo ya fukwe ya bahari au maeneo ya mito na maziwa. Wao majukumu yao kama jamii kwenye ngazi ya vijiji, kwa sababu wako karibu na hayo maeneo, ni kufanya shughuli mbalimbali za uhifadhi ikiwemo kufanya doria, kuyalinda maeneo yasiweze kuharibika, lakini pia hata wanapofanya matumizi ya zile rasilimali za maliasili kuhakikisha kwamba matumizi yao yanakuwa ni matumizi endelevu.
Taarifa za hali ya kijiografia zinahitaja Longido kuwa miongoni mwa maeneo ya nyanda kame nchini Tanzania, na kupitia kikao kazi hiki, mkuu wa wilaya Longido Marco Ngumbi anataja kuwepo kwa mikakati kabambe ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa ambayo huibua changamoto kubwa dhidi ya jamii ya watu, mifugo pamoja na wanyamapori katika ukanda huo.
Lakini tulichokifanya kikubwa ni kutenga haya maeneo ya kilimo kwa maana ya matumizi bora ya ardhi. Tunayo maeneo ya kilimo, lakini pia tunayo maeneo kwa ajili ya malisho. Na kwenye maeneo haya ya malisho tumeyaweka katika misimu ya aina mbili. Jamii yetu hii ya wafugaji ya Kimasai ina utaratibu mzuri sana wa namna ya kupanga mipangilio ya malisho yao. Kwa hiyo yapo maeneo ambayo yamepangwa kwa ajili ya masika, lakini pia yapo maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kiangazi.
Ambao kwa namna moja au nyingine mabadiliko ya tabia ya nchi yanachangia kwa kiwango kikubwa jinsi ambavyo wanadamu wanakwenda maeneo ambayo ni ya wanyama bila kutambua. Basi wanyama wanapokuwa na wenyewe kutaka haki yao, wanyama pori kutaka haki yao ya kuweza kwenda katika njia ambazo wamezoea kupita, kwa mfano tembo, inakuwa ni magomvi kati ya wanadamu na wanyama, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinaonekana watu wanakuwa na mtazamo na fikra kwamba serikali inathamini zaidi wanyama kuliko binadamu. Lakini tunapoendelea kupata uelewa, tutaendelea kuwashirikisha jamii umuhimu wa kuona kwamba ni kwa namna gani kila mmoja atapaswa kutekeleza yale ambayo yanampasa.
Sisi tunapambana kwa kulisha mifugo sehemu moja kwa kuacha sehemu moja, ili baadaye basi kama tutaishiwa na sehemu hiki tunahamia pande hile, lakini kama mvua inanyesha pande hiyo tu ambayo tumehifadhi ihifadhiwe na mbegu ipatikane, iote majani mpaka inadondoka chini mbegu, ili basi baadaye mvua itakaponyesha mbegu itapatikana kwa wakati na sio kufurugwa wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya hivyo.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Longido, Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.